Na gazeti la Habari Leo ambapo taarifa kuu kurasa ya mbele hapa namuona Mheshimiwa Rais hapa wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiwa na wenyeji wake kule Qatar, lakini pia namuona hapa Mama Mariam Mwinyi. Historia ujenzi wa barabara za trilioni 3.7 ni saba zitakazojengwa kwa mpigo 2023 2024. Ujenzi bajeti ujenzi uchukuzi yaja neema bandarini, reli viwanja vya ndege. Watumishi wanne washtakiwa vifo vya pacha, mabalozi wapya wahimizwa diplomasia uchumi. Tanzania kutawala usafiri wa East Africa TPA kutumia bilioni 820 mradi wa maendeleo. Kamati yaanza kupokea kero Kariakoo. Serikali yapongezwa kasi ya kutuliza wafanya biashara. Hii unaikumbuka historia wale mapacha ambao wanasemekana walizaliwa njiti, halafu baba akaambiwa wachukue wahamishe.
Ndio.
Mfano labda tujalie hapa umezaliwa umejifungua Mwembeladu, alafu naambiwa wapeleke hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo akaambiwa apeleke hospitali ya rufaa, lakini gari hakuna, akabidi akatafuta usafiri, akaja na bajaji pale, kila akihitaji kuwachukua naambiwa subiri, tunawaandaa. Masaa yanakatika tunawaandaa, masaa yanakatika tunawaandaa. Hata alipokuja kupewa anaambiwa ametoka kwenye boksi, anaambiwa amefariki, lakini masaa ameshakatika. Kuchunguzwa akaonekana hawana macho, wametolewa sijui ngozi, sijui pua, sijui vitu gani, yani baadhi ya viungo hawana wale. Wakaambiwa wakawazike upesi upesi, kwa sababu njiti huwa hawawekwi wakati tayari wameshawafanyia uhalifu.
Uhalifu.
Akagoma kuchukua, lakini baadaye wakaenda kushtaki huko, ikasemekana baada ya kushtaki huko kwa viongozi wakaambiwa sijui imani za kishirikina sijui vitu vingine kama hawakuwapa uzito.
Ndio.
Lakini baada ya mwenyewe kugoma, yule kaenda akasimamishwa kazi, akagoma pena kuchukua maiti, akasema mpaka wakamatwe ndio naweza kuchukua maiti yangu. Kwa hiyo nasema ndio hao sasa imekuja hicho ambacho kimetokea. Na hilo ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Na tukiachana na gazeti hilo sasa tuliangazia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Tanzania, huku habari kuu ikiwa inasema ujumbe wa Kikwete kwa Rais Dr. Samia, baraza la maaskofu TAC lavunja ukimya. Pia habari nyingine inasema wanaume walalamika kupigwa na wake zao. Wanaume walalamika kupigwa na wake zao. Na habari nyingine pia inasema trilioni 3.554 kuboresha miundombinu Mbarawa. Trilioni 3.554 kuboresha miundombinu Mbarawa. Aeleza mikakati iliyopo miradi ya kihistoria. Ukurasa wa pili utakwenda kusoma undani wa habari hiyo ndani ya gazeti hili la Tanzania Leo. Pia tukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema madereva wanawake wanahitajika. Madereva wanawake wanahitajika. Habari nyingine inasema ndege mpya 4 kuwasili nchini. Ndege mpya 4 kuwasili nchini. Matumizi ya EFDS Kariakoo yafichua upigaji wa kodi. Hizo ni kwa upande wa habari zilizoandikwa katika gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania.
Na tukiliangaza gazeti la Jamhuri hapa, taarifa kuu zimeandikwa zama mpya, Nape asema satellite TV baada ya kujengwa satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara mipya 2358, lakini tangu uhuru nchi ina minara 1300. Mwanamke kinara usafirishaji binadamu afungwa jela huko Mara. Kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha. Askari adaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja, lakini maofisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hicho. Membe alivyopania kufunga bao dakika ya 89. Katiba si sera wala ilani za vyama. Dkt. Mpango alimsaidia Dkt. Magufuli kodi. Dkt. Mwinyi amsaidia Dkt. Samia kufuta kodi. Dkt. Mpango alimsaidia Dkt. Magufuli kodi, lakini Dkt. Mwigulu amsaidia Dkt. Samia kufuta kodi. Taarifa hizo katika gazeti hili la Jamhuri wanasema Tanzania tunaanzia walipoishia wengine.
Na sasa tuliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasema ni mwaka wa miundombinu. Ni mwaka wa miundombinu. Pia Dr. Slaa na Mdee watoke bungeni, atoa agizo ufisadi katiba mpya. Dr. Slaa na Mdee watoke bungeni, atoa agizo ufisadi katiba mpya. Pia habari nyingine inasema kwamba wafanya kazi 200 urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine pia inasema Kuweka DART kuweka mageti umeme kuzuia magari na bodaboda. Na nimekamilisha hivyo kulipitia gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii katika kurasa zake ya mbele kabisa.
Nam, basi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, taarifa kuu inasema usiyoyafahamu kikao cha Papa maaskofu nchini. Zimamoto wadhibiti moto soko Bukoba. Rais Dr. Samia afanya uteuzi. Serikali yatangaza neema kwa diaspora. Wasichana wanaojifungua changamoto kurudi shule. Watoto mazingira magumu wateswa huduma za afya. Mazingira wezeshi sekta ya fedha yaleta matokeo chanya. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Na mikononi kwangu tayari na gazeti hapa la Wamachinga sauti ya wanyonge, huku habari kuu ikiwa inasema Mbarawa aweka wazi vipaumbele sekta ya ujenzi na uchukuzi. Mbarawa aweka wazi sekta ya ujenzi na uchukuzi. Pia habari nyingine inasema serikali kujenga kituo maalumu matibabu ya magonjwa ya mlipuko. Serikali kujenga kituo maalumu matibabu ugonjwa ya milipuko. Pia Rais Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka Qatar. Rais Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka Qatar. Na hizo ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa mbele ndani ya gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Na basi hapa na gazeti la Uhuru ambapo taarifa kuu inasema CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo. Inataka iwe hivyo. Lakini pia mapinduzi makubwa sekta ya miundombinu. Rais Dr. Mwinyi aendelea kufungua milango ya uwekezaji. SMZ kutenga bilioni 25 mradi wa maendeleo ya mahakama. Rais Dr. Samia afanya uteuzi mabalozi wanne. Kiswahili cha wapa ajira wa Tanzania nje ya nchi.
Haya, na sasa tulipitie hili gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, ikiwa anasema kwamba tunakwenda kuweka historia miradi ya barabara. Ni maneno yake hayo Profesa Mbarawa anasema tunakwenda kuweka historia miradi ya barabara. Pia CCM yatia mkono sakata la mgomo Kariakoo. CCM yatia mkono sakata la mgomo Kariakoo. Ni hizo habari ambazo zimetoka katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika ukurasa wake wa mbele.
Gazeti la Jamvi la Habari, taarifa kuu imeandikwa Benki ya Dunia yasifu bandari Dar kwa huduma, yaongoza kwa ubora dhidi ya bandari zote Afrika Mashariki ikiwemo bandari ya Kenya na Mombasa. Benki ya Dunia yasema bandari ya Dar es Salaam inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa na imesaidia kuondosha msongamano wa meli bandarini. Lakini pia Rais Samia afanya uteuzi wa mabalozi wanne. Bajeti ya kishindo trilioni 3.554 kuboresha miundombinu nchini. Ni gazeti la Jamvi la Habari.
Na tuliangazia sasa gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, ni msemo wake ama kauli yake mbiu wa gazeti hili, huku habari kuu ikiwa inasema zama mpya. Nape asema satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara mipya. Serikali kujenga minara mipya tangu uhuru, nchi ina minara 1300. Pia habari nyingine inasema kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha, askari adaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja. Maofisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hiko. Pia mwanamke kinara usafirishaji binadamu afungwa jela Mara. Mwanamke kinara usafirishaji binadamu afungwa jela Mara. Pia katiba si sera wala ilani za vyama. Katiba si sera wala ilani za vyama. Na hilo ni kwa upande wa gazeti hili la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine.
Na tukiliangaza gazeti la Mwananchi hapa, taarifa kuu inasema aliyebaka juza wa miaka 94 kupata utajiri kunyongwa. Mwelekeo mpya usajili diaspora, manufaa yatajwa, lakini pia shilingi trilioni 3.5 za mageuzi, bajeti ya ujenzi na uchukuzi kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati, upo ujenzi wa barabara ya kasi ya kulipia Dar Moro itakayojengwa kwa ubia na sekta binafsi Na nyingine zenye urefu wa kilomita 2035. Barabara hizi zitafungua fursa ya kiuchumi katika maeneo zinapopita na kwa taifa kwa ujumla. Mkandarasi wa miradi yote saba umepatikana na mikataba ujenzi inatarajiwa kusainiwa kabla ya mwisho wa Juni 2023. Waziri Mbarawa huyo. Umbali ni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambao kwa sasa basi hutumia saa 3 na dakika 45. Matumizi ya barabara za haraka yataruhusu magari kwenda kwa mwendo wa kilomita 120 kwa saa, hivyo kutumia saa 1 na dakika kadhaa. Urefu wa barabara kuna barabara ya kilomita 186, lakini kilomita 2035 urefu wa barabara mpya za kiwango cha lami zitakazojengwa kupitia miradi saba mikubwa zaidi kuwahi kutekelezwa nchini, ambapo itagharimu zaidi ya shilingi bilioni trilioni 3.7 hadi kukamilika kwake. Shilingi bilioni 300 ununuzi wa ndege nne ikiwemo moja ya mizigo inawasili nchini mwezi huu. Mkakati huu ni kuendelea kuifufua ATCL, lakini pia shilingi trilioni 1.13. Fedha hizi zitakwenda kutekeleza mradi wa SGR ikiwemo vipande vipya vya Dodoma hadi Kigoma, Uvinza hadi Burundi, kisha nchini DRC. Shilingi trilioni 93.80 bilioni kumradhi, bilioni 93.80. Hizi ni kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam. Imeendelea kupewa kipaumbele ili kuifanya kuwa ya kisasa na yenye uwezo wa kuhudumia meli kubwa. Mwelekeo mpya usajili diaspora, lakini pia Bongo Flava ilivyompa PhD Profesa Shani. Hili ni gazeti la Mwananchi. Na msikilizaji, basi tukiwa tumekamilisha hivyo katika upande wa magazeti kuyachambua katika kurasa hizi za mbele, tuyageuze sasa kurasa za nyuma kutazama katika upande wa michezo.
Na tayari tulitizame gazeti la Tanzania Leo katika kurasa zake za nyuma, kurasa za michezo na burudani, huku habari kuu inasema nyota Simba ruksa kumwagilia moyo. Nyota Simba ruksa kumwagilia moyo. Na habari picha ikiwa inamuonesha kiungo mshambuliaji wa Young Africa Fiston Mayele, mama tena aongeza mzuka mechi ya Yanga. Mama tena aongeza mzuka mechi ya Yanga. De Gea kipa bora EPL, Dortmund ubingwa huo Bundesliga. Pia Venus Jr alilia ubaguzi La Liga.
Nam, katika gazeti la Nipashe upande wa michezo, taarifa inasema Rais Samia anunua tiketi 5,000 Yanga, ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kuwashangilia wananchi Mei 28. Dortmund yanusa ubingwa Bundesliga. Robertinho aomba kushirikishwa hatua zote za usajili Simba.
Haya, tukiachana na gazeti hilo basi sasa tuliangazie hili gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani, huku habari kuu ikiwa inasema Samia anunua tiketi 500, makambo ya Kuba watua Kitayosce, viwanja kukarabatiwa kwa AFCON 2027. Huku habari nyingine inasema Robertinho akabidhiwa rungu usajili Simba. Robertinho akabidhiwa rungu usajili Simba. Nabi ataja siri ya ushindi. Nabi ataja siri ya ushindi.
Na msikilizaji, tumekamilisha uchambuzi wa magazeti. Shukran sana kwa kutuchagua na kutusikiliza.